Mimi taarifa ilinifikia nipo site na kamjengo kangu najenga. Kwa hiyo nilikuwa nipo na washikaji zangu pale tunatoana makosa. Sasa nikasema leo bwana nawadisia, leo nilikuwa nampigia Dida simpati. Yaani kama hivyo. Sasa nilikuwa nataka kumpigia, nimesema saa 2 ngoja nitoe simu nimpigie. Sasa nikawa natazama simu yangu ya mtandaoni, ile nafungua tu, Dida Shaibu amefariki. Nimeona kwenye online ya Lemutus. Sasa mimi nikasema hii story kweli, hawa hawawezi kuandika upuuzi. Nataka kutoa simu, ngoja nithibitishe. Nampigia mwenyewe. Natoa simu, mke wangu ananipigia. Bwana, vipi huko? Umesikia hizo habari? Hebu zithibitishe. Yaani kwanza nikanywea pale, nikasema mbona kama kweli? Wewe kwambia dada akanielezea aliyomwambia. Mimi nikachukua simu nikamtafuta Dula. Dula akawa hapatikani, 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 lakini nikaja kumpata akaniambia kweli. Nikamwambia kwa nini usinipigie siku saa zote hizo? Mimi familia. Akaambia wewe nisamee tu bure. Lakini kweli hivi ndio tunafanya utaratibu wa kumuingiza mochwari marehemu. Nikamwambia basi nitakupigia. Nitakupigia alfajiri baada ya sala. Wewe maliza hizo taratibu. Lakini nilipigwa na butwaa kwanza hivi, nikawa naleta picha, natazama picha, namleta Dida, namleta mbadala wa Dida. I say, msiba mzito.